Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho, ikiwa awamu ya maagano, tunaangazia karatasi ya pili. Mwalimu, katika awamu ya kuagana, naomba tuishilize ishilize sasa.
Asante sana. Naomba kukamilisha kwa sehemu ya uainishaji wa sauti za konsonanti ambapo kwa kutokana na muda
Naam.
watazamaji mtaniruhusu nizungumzie tu kigezo kimoja kisha nimpashe usukani mwenzangu ili akazungumzie dhana nyingine katika mada tu ya sauti ili tufikie hatima ya
Naam. Sehemu ambazo zitabaki nitawaalika mje tena mkamilishe.
Asante sana.
Naam.
Kwa hivyo kabla ya mapumziko tulikuwa tukizungumzia dhana ya uainishaji wa sauti za konsonanti, tukataja kwamba sauti za konsonanti huwekwa katika kategoria zote kwa kuzingatia vigezo vitatu. Vigezo hivi tukavitaja kuwa ni mahali hewa inapozuiliwa, jinsi au namna hewa inavyozuiliwa, kisha tunazungumzia hali ya mtetemeko katika nyuzi za sauti.
Naam.
Kwa hivyo nitaangazia tu kigezo kimoja nahodha ukiniruhusu, ili nimpashe nafasi akazungumzie masuala mengine.
Naam.
Nitazungumzia mahali hewa inapozuiliwa. Na sitamaliza kwa kuwa pia ni kigezo kimoja ambacho pia kina maelezo mengi tu.
Naam.
Nitazungumzia tu yale ambayo ni muhimu.
Naam.
Tunapozungumzia mahali hewa inapozuiliwa, tunamaanisha sehemu za kutamkia au mahali hewa inayozuiliwa ni sehemu za kutamkia, na sehemu za kutamkia moja kwa moja tunarejea katika ala za sauti.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizi ala za sauti pia huwekwa katika makundi tena.
Naam.
Tuna ala sogezi na ala tuli.
Naam.
Ala tuli ni zile sehemu za matamshi ambazo hutulia tulia bila kusogea wakati wa utamkaji.
Naam. Naam.
Ewe mtahiniwa, elewa kuwa ala tuli ni tano, na hizi ala tuli ni pamoja na meno, ufizi, kakaa gumu, kakaa laini pamoja na koo.
Naam.
Kisha aina ya pili ya ala za sauti ni ala sogezi.
Naam.
Ala sogezi sasa ni zile sehemu za kutamkia ambazo huwa na miondoko, yani usogea sogea, na hizi ala ni mbili.
Naam.
Kwa hivyo ningependa mwalimu nikutajie ala hizo.
Naam.
Ni ulimi na midomo.
Asante. Asante sana. Na zaidi ya hapo, mwalimu mwenza unastahili kujua kuwa hizi ndizo ala zinazotumika katika uainishaji wa sauti za irabu kwa wingi.
Naam.
Vyema.
Naam.
Kwa hivyo kwa kuzingatia ala hizi ambazo tumezitaja, kuna makundi saba ya sauti za konsonanti, na nitataja haya makundi pamoja na mifano.
Naam.
Natumai kuwa mtazamaji, wewe mtahiniwa, unacho kitabu chako pamoja na kalamu yako unaandika.
Naam. Naam.
Kundi la kwanza, nitaenda mbio kutokana na muda.
Naam.
Kundi la kwanza ni konsonanti za midomo.
Naam.
Konsonanti za midomo. Konsonanti za midomo ni nne, na hizi konsonanti za midomo ni pamoja na m, p, b, w. Inarudia: m, p, b, w. Kisha kundi la pili, konsonanti za, hapo natumai kwamba utamakinika na unipate. Nimezungumzia konsonanti za midomo, na hapa sasa hivi nazungumzia konsonanti za mdomo, bali si midomo, mdomo na meno, mdomo na meno ambazo ni mbili, na hizi mbili ni zipi?
Naam.
F na V, yani fa na va.
Naam. Naam. Labda uwape tu mifano ya maneno, itakuwa rahisi kwako kubaini hapa.
Kisha vyema.
Naam.
Na kwa mfano ninapozungumzia konsonanti za midomo, tuna maneno mengi yanayoundwa kutokana na hizo konsonanti. Kwa mfano konsonanti ya kwanza m, tunaweza tukaunda neno kama vile mama, meza.
Naam.
Tunapozungumzia konsonanti p, tunaweza tukaunda maneno kama vile pema, pahali na papa.
Papa. Papa.
Asante sana. Tunapozungumzia konsonanti kama vile wa, mwalimu naomba unisaidie maneno yanayoundwa kutokana na konsonanti wa.
Unaweza tumia wembe.
Wembe, wewe,
Wambua pia
Naam.
Vyema.
jina la mtu hili.
Naam.
Kwa hivyo kundi la pili Nitatumia hizo sauti tu mbili kuunda sentensi, na nimesema kwamba tuna konsonanti za mdomo na meno.
Naam. Mhm. Naam.
Hapo sentensi yangu ni fyeka vyema.
Naam.
Tunazungumzia f na v, fyeka vyema, vyema.
Naam. Naam.
Kisha kuna konsonanti za meno. Mara nyingi vitabu vingi vinazungumzia konsonanti za meno, lakini katika silabasi ya sasa hivi kitabu cha Uondo wa Kiswahili kilichoidhinishwa na halmashauri ya KICD kinazungumzia konsonanti za meno na ulimi, kwa kuwa viungo hivyo viwili vyote vinashirikiana katika utamkaji.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo hizi konsonanti ni t, t na dha, dha.
Mhm. Naam. Naam.
Na tafadhali msichanganyikiwe nyinyi watahiniwa. Wajua tena hapa hawa watahiniwa wazao wa hapa Nairobi wanazoea kwamba ninaenda Thika, ati naenda Githurai.
Mhm. Mhm.
Hapana.
Naam. Eh.
Tunasema kwamba ninaenda Thika, ninaenda Githurai, tha na dha, na hizo pia hujulikana kama sauti tatanishi.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Aha.
Leo watakiona. Naam.
Nakwambia vyote vya sauti nakwambia.
Naam.
Kisha kuna konsonanti za ufizi hapo.
Mhm.
Konsonanti za ufizi zote ni 7.
Mhm.
Na hapo mwanafunzi lazima makinike ili akazijue.
Mhm.
Konsonanti hizi ni pamoja na d, r, s, z, n, t, l.
Mhm. Mhm.
Ninarudia. Tunazungumzia d, d, r, r, s, s, z, z, t, l.
Mhm.
Huenda nimesahau moja ambayo sijataja. N.
Mhm.
Vyema. Kwa hivyo hapo kwa minajili ya kuwasaidia wanafunzi, kama mwalimu ambaye amebobea sana, huwa kuna formula tu ambayo nimeibuni kwa minajili ya uelewa wanafunzi.
Naam. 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 Mhm. Naam.
Na shida ni kwamba hii formula, na ninarudia, ni formula au unaweza ukazungumzia acronym.
Naam.
Akronimu hii si neno la Kiswahili, tafadhali tuelewane.
Mhm.
Tusije tukaboronge sarufi kwa minajili ya kuzungumzia formula.
Mhm. Naam.
Wajua tena bwana, askari wa Kiswahili ni mimi.
Mhm.
Naposikiza mtu akipambanya lugha, akiboronga sarufi, huwa ni shida kwangu.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo formula yenyewe ni darasa za natala.
Mhm.
Hiyo ni formula tafadhali.
Mhm.
Usije ukatumie kama nini neno la Kiswahili.
Naam.
Si neno la Kiswahili.
Naam.
Darasa za natali, za natali.
Mhm.
Kwa hivyo zungumzia silabi da, ra, sa, za, na, ta, la.
Mhm. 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 Mhm.
Konsonanti zote ngapi? 7. Lakini sauti ni nini?
Naam.
Da, da, r, r, s, s, za, za, na, na, ta, ta, la, la.
Naam. Naam. Mhm.
Vyema.
Naam.
Kisha kuna konsonanti za kakaa gumu.
Naam.
Konsonanti za kakaa gumu ni 5.
Naam.
Na hizi konsonanti za kakaa gumu pia nitawapa formula kwa minajili ya kuwasaidia. Na bado narudia, hizi ni akronimu, si maneno ya Kiswahili.
Mhm. Naam.
Na mbona niwape hizi akronimu? Kwa minajili ya kukumbuka kwa upesi ukiwa katika chumba cha mtihani.
Mhm. Naam.
Ieleweke tafadhali.
Mhm.
Hapa tunazungumzia chaja ya shanya. Na nazungumzia sauti zipi?
Mhm.
Ch, J, Y, Sh, Nya.
Mhm.
Ninarudia ch, j, y, sh, nya.
Mhm.
Na formula imesema kwamba ni nini? Chaja ya shanya, ya shanya.
Mhm.
Tafadhali usichanganyikiwe ewe mtazamaji, kisha ukasema kwamba chombo kinachotumika kumemesha simu huitwa chaja.
Mhm.
La, hicho chombo ni kimemeshi.
Naam. Mhm.
Hapa sizungumzii kimemeshi, nazungumzia formula tu.
Naam. Naam.
Vyema.
Naam.
Ningeomba mwalimu nikuulize swali.
Naam.
Uliza.
Unapata kwamba kuna baadhi ya vitabu ambavyo vinatumia konsonanti ya kama nusu irabu. Sijui kama una uelewa wa
Swali nzuri sana. Naomba kukujibu kwa kusema kwamba sasa tunaainisha sauti za konsonanti kwa kutumia kigezo kimoja ambacho ni mahali hewa inapozuiliwa. Kwa hivyo tunapozungumzia nusu irabu ama kiyeyusho, tutakuwa tukiainisha hizo konsonanti tu kwa kutumia kigezo kingine kinachoitwa jinsi hewa inavyozuiliwa.
Mhm. Naam. Naam.
Na hapo ndipo tunapata kuwa Kuna zile konsonanti zinazoitwa viyeyusho au nusu irabu.
Naam.
Lakini mbona zikaitwa nusu irabu? Naomba kulijibu.
Naam.
Kwa kuwa nusu irabu ama viyeyusho vile vile ni konsonanti, tuelewe ni konsonanti. Na sasa neno nusu irabu linaingiaje?
Hilo ndio swali ambalo pia nitajiuliza hapa.
Hilo ndilo swali sasa. Vyema. Kwa kuwa hizo konsonanti ni mbili, ni ya na wa,
Na wa.
Wa.
lakini huitwa nusu irabu kwa kuwa zinapotamkwa hewa hutoka kwa ulaini bila kuzuiliwa, jinsi tunavyotamka sauti za irabu ambazo pia zinapotamkwa hakuna kuzuiliwa.
Naam.
Kwa nini? Kwa hewa.
Kwa hewa. Naam.
Vyema.
Natumai umemjibu na umewajibu watahiniwa wote.
Nimepata jawabu.
Asante sana.
Watahiniwa wengi huuliza swali hili.
Kabisa.
Naam.
Vyema.
Naam.
Kwa hivyo kundi la, natumai kwamba ni kundi la sita, kama ni kundi la sita, tunazungumzia konsonanti za kakalaini. Kwenye kiungo cha kakalaini tunatamka konsonanti nne tu pekee.
Naam.
Na hizi konsonanti ni pamoja na k, k, kisha kuna g, g, kisha kuna, na umakinike tafadhali, kuna g, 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 gh, g, g, kisha kuna nga.
Naam. Naam.
Ninarudia: k, g, ng, g.
Naam. Naam. Labda mwalimu, mweleze nyanya yangu ambaye anatazama kaka laini hupatikana wapi? Atauliza huyu ni nani huyu?
Asante sana. Jamani, na hivi viungo ni vipi?
Naam.
Kabla nikujibu, naomba kumaliza kundi la mwisho kisha nikujibu swali hilo.
Naam. Naam. Naam.
Kundi la mwisho kabisa la sauti za konsonanti kwa kuzingatia hiki kigezo cha kwanza cha mahali wanapozuiliwa ni konsonanti ya. Na hapo sasa hivyo sizungumzii za, bali nazungumzia ya kwa kuwa ni nini? Ni moja.
Naam.
Konsonanti ya ko, koromeo, glota au kongomeo, na ni ha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa yule anayejiuliza kuwa hivi viungo viko wapi, naomba unitazame moja kwa moja, nitatenda.
Naam. Naam.
Nimependa kuiga sana.
Naweza kuwa mhubiri mzuri sana.
Asante sana.
Na tuna sadaka, tuendelee. Naam.
Hata ikibidi bwana nitapata tu.
Naam.
Kwa hivyo tunazungumzia konsonanti za midomo. Kuna mdomo wa juu, mdomo wa chini.
Chini.
Na nilisema hapo awali katika utangulizi bwana Nodha kuwa usije ukatafute viungo hivi kwingine, unavyo wewe. Kila binadamu ana viungo vyake, ala za sauti.
Naam.
Tunazungumzia midomo, mdomo wa juu, wa chini. Tunazungumzia meno, meno ya juu, meno ya chini. Kisha tunazungumzia ulimi, ulimi. Kisha sehemu inayojiri tu baada ya meno huitwa ufizi.
Naam.
Sehemu inayojiri tu baada ya nini? Ufizi inaitwa nini? Baada ya meno huitwa nini? Ufizi. Tuelewane
Kwa hivyo ukipenda ni sehemu ambayo inashikilia meno.
Naam.
kabisa. Kwa Kiingereza kama sijakosea natumai kwamba ni gum.
Naam, naam.
Vyema, asante sana. Kwa hivyo baada ya ufizi kuna sehemu ambayo ina mkwaruzo mkwaruzo tu. Hata ukijaribu kwa ncha ya ulimi wako, uinue ulimi wako kisha uguze tu hiyo ncha ya ulimi iguze tu sehemu inayopatikana baada ya ufizi, utahisi kuwa hiyo sehemu ina mkwaruzo mkwaruzo fulani, na hiyo sehemu iliyo na mkwaruzo ndio inayoitwa kakaa gumu. Kakaa gumu. Na tukasema kwamba hiyo sehemu ya kakaa gumu ndio inayotumika kutamka zile konsonanti zote tano.
Naam. Naam. Naam.
Kisha sehemu inayojiri baada ama inayopatikana baada ya hiyo sehemu iliyo na mkwaruzo ni sehemu nyingine ama ni kiungo ambacho ni nyororo, na hiyo sehemu nyororo ndio inayoitwa, mwalimu, kakaa laini.
Laini. Alafu sasa mwisho kule ndani kabisa utapata kwamba kuna koromeo au ko mwingine anaitwa ama ngulota.
Asante sana. Asante sana.
Hapo ndipo ugali unapopita.
Asante sana. Nakuambia.
Naam.
Vyema. Kwa hivyo kufikia
Sasa walimu, naashiriwa joho la mdali na tupwaya, jua la matlai natua magharibi. Naomba tutoe kauli za mwisho katika awamu ya kuagana, amka twende ndio wapata nao. Tuanze nawe mwalimu, kauli ya mwisho.
Asante sana.
Kwa hivyo ningependa kushukuru wasikilizaji na watangazaji wote ambao tumeshikiana nao hapa. Mimi nilipoanza pale nimesema kwamba naitwa Bonita Mswahili. Ukitaka kunipata nitafute katika mtandao wa Facebook, na pia kuna page ambayo inaitwa Boniface Ambunya. Tutapata Kuelewana pale au kushirikiana katika maongezi, ndiposa tuone vile ambavyo utaimarisha Kiswahili. Kwa hivyo nimshukuru kaka Okello kwa kutualika katika studio zao.
Nami pia nakushukuru kwa kubali kuja studioni bwana.
Asante, lakini ningeomba pia niache namba ya simu ndiposa yule ambaye anataka nakala hii aweze kuipata.
Naam. Sawa, unaweza kuwapa, hakuna neno, lakini wasikusumbue mama akaleta shida nyumbani. Sawa, wape namba.
Hamna, pengine mama yupo.
Naam, sawa, wape nambari haraka.
0708 40 85 17, 0708 40 85 17.
Naam.
Nimeshukuru.
Na wakikuchomea nyumba shida yako.
Hamna, sina nyumba mimi.
Mwalimu, kauli ya mwisho bwana.
Asante sana. Jambo la kwanza kabisa ningependa kushukuru Maulana kwa kutukabidhi nafasi hii tena kutunemesha kusafiri salama hadi kwenye kituo chenu cha runinga.
Naam. Naam.
Jambo la pili ningependa kukushukuru nahodha Bwana Okello pamoja na waandalizi ambao wametufanikishia nafasi hii kuwa mrua jinsi ilivyo.
Naam.
Kauli yangu ya kutamatisha nasema hivi. Tafadhali, tafadhali, tafadhali watazamaji, tuzidi kuimarisha lugha, tuzidi kuikuza lugha.
Naam.
Lugha ya Kiswahili ina ubora wake.
Naam.
Lugha ya Kiswahili ina soko. Lugha ya Kiswahili si lugha tu, ni lugha adhimu inayo hadhi.
Naam. Naam. Naam.
Asante sana.
Naam.
Kwa hivyo kwa wale ambao pengine wangependa kuwasiliana nami moja kwa moja, lakini tuelewane, ninayo familia, heshima ya familia lazima idumu.
Naam. Naam. Sawa.
Kwa hivyo jinsi nilivyosema, mtunzi mie, mwalimu mie, nambari za simu, lakini kwa zile nyakati rasmi ni 0799 254 928.
Sawa mwalimu. Naam. Naam. Naam.
Bila shaka natumai kuwa Maulana atazidi kutulinda na kutupa nafasi ili tuje tukakamilishe sehemu iliyosalia. Asante.
Pete iko wapi? Sioni pete mwalimu.
Au sio na shaka.
Sawa.
Asante sana.
Nawashukuru sana walimu kwa kubali wito wa kuja na wapigia dua magufira kwake Manani. Sina mbazi lakini nawaombea mbawazi kwake Manani.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, chenye mwanzo wa kikosi kuwa na mwisho, jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mwisho. Ikiwa una swali, maoni au mapendekezo, unaweza kutagusana nasi kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Twitter ni Kaka Okello Kevin na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Na kutakia heri isiyokuwa na shari, na salia kuwa Kaka Okello Kevin.